Asante kwa kuichagua Mpuli TV. Ili uendelee kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Jamani, haleluya. Na nikasema tukio hili la kuzaliwa kwa Yesu ni tukio la muhimu sana katika historia ya dunia. Ni la muhimu sana katika maisha yetu. Na tarehe iliyochaguliwa sio tarehe rasmi ya tarehe 25 mwezi wa 12 kwamba ndio tarehe ambayo Yesu alizaliwa. Hapana, ni tarehe ambayo ilichaguliwa tu ili watu tukumbuke tukio kubwa la muhimu katika maisha yetu. Jamani, haleluya. Kwa sababu watu hukumbuka, watu hufurahia birthday zao, si ndio? Birthday za watoto, birthday mbalimbali, kila mtu anafurahia birthday yake. Kwa hiyo na sisi lazima tukumbuke tukio hili kubwa la Yesu kuzaliwa hapa duniani. Jina la Bwana na libarikiwe. Na nikasema kuna wengine wametundika na picha ndani ya nyumba zao za Bikira Maria akiwa na mtoto Yesu, pembeni kukiwa na Yusufu, na wengine wanaamini kabisa kwamba yule ni Bikira Maria, wengine wanaamini kabisa yule ndiye mtoto Yesu. Nikasema hivi, yule sio mtoto Yesu. Watu tu wamebuni, wametengeneza, lakini sio Yesu. Na nikatoa tahadhari nikasema ni vizuri kuwa makini, tusiweke picha za ajabu ajabu ndani ya nyumba ambazo hatuzijui, shetani asije katutega kwa namna hiyo. Na ndio maana hata filamu ile ya maisha ya Yesu, yule aliyeact sio Yesu. Yule aliyeact ni mtu tu ambaye aliamua kuact sawasawa na kitabu cha Luka kinavyosema. Jamani, haleluya. Haleluya. Lakini sio Yesu. Mwambie jirani yako, yule sio Yesu. Jina la Bwana na libarikiwe. Maana watu wametumtundika mpaka kwenye majumba, wapi wapi, yule sio Yesu. Oh, haleluya. Picha za Yesu hazipo. Jina la Bwana na libarikiwe.
Ndugu mtazamaji wa Mpuli TV, leo nimebahatika kumtembelea mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Kizuiani, zikiwa zinaendelea shamra shamra za maandalizi ya sikukuu ya Christmas ambayo huwa inawajumuisha Wakristo wengi sana ulimwenguni. Leo nimeona ni vema tuongee mawili matatu na mchungaji wa kanisa la TAG hapa Kizuiani. Shikamoo mzee.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, mnaendeleaje?
Tujambo, tunaendelea vizuri.
Hongera na maandalizi ya Christmas.
Asante, tunamshukuru Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri.
Asante. Mchungaji, kumekuwa kuna sitofahamu nyingi sana kuhusiana na tarehe 25, wengi wakidai kwamba ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini imekuwa ikileta mikanganyiko mingi sana. Hebu tuweke wazi kwenye hilo.
Asante. Awali ya yote nipate kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya fursa hii ambayo nimeipata ili kwamba nipate kuelezea habari za Christmas. Na mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Marius Lunkoto, mchungaji msaidizi katika kanisa linaloongozwa na Dr. Magnus Mugiche ambaye yeye ni makamu wa askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ni kweli Christmas limekuwa ni gumzo. Watu wamekuwa wakiongea, wengine wanasema ni kweli Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Imekuwa ni shida sana kwa watu wengi kwenye mitandao, hata message watu wanatuma, wanauliza ni kweli hii imekaaje? Kiuhalisia ni hivi kwamba kila mtu waga wanakumbuka birthday yake. Mimi mwenyewe tarehe yangu ya kuzaliwa waga naikumbuka, na hata kama nisipoikumbuka mimi, watoto wangu watanikumbusha. Kisha fika tu nasikia, dadi, ni wakati wako wa birthday kesho. Kweli kweli kweli. Kwa hiyo tunasherehekea siku hiyo. Sasa hili tukio la birthday ya Mwokozi wetu Yesu Kristo ni jambo ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu ni kweli Yesu alizaliwa miaka 2000 iliyopita, lakini mchanganyiko huko kwenye tarehe Kwamba ni tarehe ipi aliyozaliwa, ni tarehe 25. Kiukweli tarehe 25 mwezi wa 12 sio tarehe ambayo Yesu alizaliwa, sio tarehe ambayo Yesu alizaliwa.
Na kwa nini sasa ikaja ikawa tarehe 25 wakati sio halisi?
Sio tarehe halisi, lakini kwa sababu ya umuhimu wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ilichaguliwa tarehe 25 mwezi wa 12 kukumbuka tukio hili kubwa kabisa la kuja Mwokozi duniani. Kwa hiyo ilichaguliwa tu, lakini sio kwamba ni tarehe ambayo Yesu alizaliwa. Ilichaguliwa tu kwa ajili ya kukumbuka tukio kubwa kabisa ambalo Yesu Kristo alikuja hapa duniani. Kwa hiyo haina maana kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ndio tarehe ambayo Yesu alizaliwa. Hapana, hapana. Hii ni tarehe ambayo ilichaguliwa ili watu wakumbuke, na ni muhimu sana kwamba watu wakumbuke tarehe hii kwa sababu ina maana kubwa sana kwetu.
Asante. Likiwa bado linaendelea hili swala linaleta utata. Je, unaweza kutuambia labda hii Christmas ilianza kipindi cha mitume ama ilikuja hizi nyakati za hapa karibuni?
Kipindi cha mitume sijawahi soma kukiwa na historia ya Christmas, haikuwepo. Lakini imekuja kutukia maeneo fulani huko miaka ya 300, na ndio jambo hili lilitukia, watu wakaanza kusherekea habari za Christmas, lakini kipindi cha mitume haikuwepo.
Okay, asante. Lakini pia imani ya Kikristo kumekuwa ndani ya majengo, kumekuwa kunawekwa picha za Bikira Maria, kumekuwa kukiwekwa picha za Yesu. Je, hilo nalo likoje? Hizi picha ni za kweli ama zikoje?
Kimsingi kwanza picha ambazo zinasadikiwa kuwa za Yesu, nianze na hizo picha za kuzaliwa. Unakuta Bikira Maria amechorwa Bikira Maria, au picha ya Bikira Maria imembeba mtoto Yesu, wakati mwingine na Yusufu akiwa pembeni. Ndugu zangu, kiuhalisia hizo picha sio halisi, sio original yenyewe ya Yesu. Picha za Yesu hakuna aliye nazo, isipokuwa watu wamechora tu, wameamua kuchora na kuweka, wengine wanabandika hata kwenye majumba. Na nichukue fursa hii nipate kutoa angalizo, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nasema sio sahihi kuchukua picha usizozijua ukazibandika kwenye nyumba yako ukasema hii ni picha ya Yesu, hii ni picha ya mama Mariamu amemshika Yesu na huyu pengine Yusufu. Hiyo picha hazipo original. Hii ni watu wamechora tu, wasanii wamechora tu wameweka. Kwa hiyo nitoe tahadhari sana kwa Wakristo, kwa sababu shetani anaweza akatumia hila hiyo. Unaweka mabandika mipicha kwenye nyumba yako, huijui mipicha ni ya namna gani, na shetani akatumia hivyo kuingiza mipicha ya ajabu ajabu katika nyumba yako. Ni vizuri kabisa kuto kuweka picha za Bikira Maria akiwa amembeba Yesu, kwa sababu huyo mtu hayupo.
Okay, asante. Kumekuwa na kawaida kubwa sana, sijajua toka zamani ama ni kipindi hiki, wachungaji wengi wamekuwa wakitumia mafuta, wakitumia vitu vingine kama maji, lakini sijafahamu in deeply, na tunapenda watazamaji wa Mpuli TV waweze kufahamu hili jambo ambalo limekuwa ni gumzo kubwa sana sana sana, hususan kwa makanisa ya leo. Watu wanatumia mafuta, wengine wanatumia vitambaa, wengine wanatumia nini. Je, hili swala likoje?
Asante. Kabla sijaje kwenye mafuta huko, naomba niliweke vizuri hili swala pia la Yesu. Maana hata kuna filamu ambayo ipo tunaionyesha, na mimi waga naenda kuionyesha vijijini, maeneo mbalimbali, hata hapa mjini nilishawahi kuzunguka maeneo fulani fulani usiku naonyesha filamu ya maisha ya Yesu. Ile filamu ya maisha ya Yesu sio kwamba Yesu ndio aliekti. Hapana. Ile sio yule mnayemuona pale, sio Yesu. Ni jamaa mmoja ambaye aliamua kuekti. Aliamua kuekti. Naona aliamua kuekti Ili kwamba watu waone, kwa sababu ameekte kutokana na kitabu cha Luka. Amefuata vizuri sana kitabu cha Luka kinavyoelezea, maana nimefuatilia vile kitabu kinavyosema na vile ambavyo ameekti. Kwa hiyo ameekti vizuri sana maisha ya Yesu kupitia kile kitabu cha Luka, lakini sio kwamba yule ndiyo Yesu. Maana kuna watu wengine unaweza kukuta hata anapoomba akiona Yesu alivyosulubiwa, yule jamaa yuko anamweka picha, anafikiri ndiyo yeye, kitu ambacho ni hatari kabisa katika imani. Unaweza ukakuta umembeba mtu mwingine ambaye sio. Kwa hiyo naomba kwanza hilo pia niliweke hilo hivyo kwamba sie. Na ndio maana hata kama ukiangalia watu wengi wanaoweka misalaba yao ikiwa na Yesu, ukiangalia tu utakuta picha ya yule mtu yule ambaye yuko kwenye ile filamu ya maisha ya Yesu, lakini kimsingi naye sio Yesu. Na mimi ni shauri ya kwamba hata picha za namna hiyo Yesu akiwa msalabani zimetundikwa, msikubali kuweka kwenye majumba yenu, mtabeba vitu ambavyo sio vyenyewe. Kama unaamini Yesu alikufa akafufuka kama Biblia inavyosema, baki hapo, lakini usichukue picha ya mtu yeyote aliyeekti. Maana hata mimi naweza nikaekti. Sasa mimi kuekti sio nikae kwenye kuta zako, hapana, kwamba niliekti kutokana na matukio hayo. Kwa hiyo yule mtu aliekti kutokana na matukio katika kitabu kile cha Luka, sawa sawa, vizuri sana, alifanya kazi nzuri sana kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini hatuwezi tukamchukua tukaanza kumweka pale kwamba ndiyo Yesu. Kwa hiyo naomba pia nitoe tahadhari hiyo, ikiendana sambamba na yale ule mtoto Yesu akiwa amebebwa na Bikira Mariamu, watu wanafikiri ndiyo mwenyewe, yule sio mwenyewe. Kwa hiyo kwa Wakristo waliookoka zile picha haziwafai kabisa, wala wasizitumie. Baada ya hapo nije kwenye swali lako. Siku hizi watu wanatumia vitu vingi viambata kwa ajili ya, anasema upako, mafuta ya upako, kuna keki ya upako siku hizi, kuna maji ya upako, kuna chumvi za upako. Yaani kila kukicha watu wanaleta vitu vipya, vitu vipya. Kiuhalisia lazima tujue upako ni nini, kwa sababu unapoongelea upako, keki ya upako au mafuta ya upako, lazima ujue upako ni nini. Upako ni nini? Maana sio mtu tu anasema keki ya upako, lazima ujue kwanza upako ni nini.
Asante kwa kuichagua Mpuli TV. Ili uendelee kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.